Ulimwengu haujawahi kukosa maajabu. Kauli hii inaenda sawa kwa wanadamu wanaoishi ndani yake. Kila kitu katika ulimwengu wetu ni maalum na cha kipekee. Kifupi, utofauti kwa kila mahali. Lakini kwa utafiti wetu kuna watu ambao wanajitokeza kuwa na utofauti zaidi ya watu wengine. Leo tutazungumzia watu ambao huwezi kuamini kwamba wanaishi duniani. Yu Zhen Huan. Mtu huyu anatoka mkoa wa kaskazini ya Uchina. Ana nywele ambazo zimejaa katika asilimia 96 ya mwili wake kwa sababu nadra ya kukosekana kwa usawa wa homoni za mwili wake. Jambo hili linamfanya Yu kuwa mtu mwenye nywele nyingi katika mwili wake duniani. Nywele zake ziko kila mahali isipokuwa kwenye viganja na nyayo zake. Helmut Strebel. Mhimili vyuma huyu mwenye umri wa miaka 49 kutoka Austria ana mwili mkubwa sana na anachukuliwa kama mtu mwenye mwili uliojengwa zaidi bila ya mafuta ya mwili, kwani mwili wake una asilimia 3 tu ya mafuta. Tran Van Hai. Ingawa hajapata nywele zake kupimwa rasmi na kukubaliwa katika kitabu cha World Guinness Book of Records, Tran Van Hai wa Kivietnamu anajulikana kama mtu aliye na nywele ndefu zaidi ulimwenguni. Kwa karibu miaka 50 alikuwa ameweka siri ya kichwa chake, ila juzi juzi tu alijitokeza na kuonyesha watu urefu wa nywele zake. Ekaterina Lisina. Huyu ni mwanamitindo wa Kirusi ambaye ana urefu wa fiti 6 na inchi 9. Mwanamitindo huyu anajulikana katika mji wake wa Penza, Urusi, kwa kuwa na miguu mikubwa kiwango ambacho kinapitiliza cha mwanamke wa kawaida. Ekaterina pia ana rekodi 2 za Guinness katika jina lake na amepewa taji la kuwa mwanamke mwenye miguu mirefu zaidi, kwani miguu yake ina sentimita 132. Sky Broberg anajulikana pia kama Sky Circus na ameshikilia rekodi ya ulimwenguni ya Guinness mara 5. Amesafiri kote ulimwenguni akiigiza kwenye runinga, mitaani na viwanja. Kitendo chake ni pamoja na sarakasi za kujipitisha kwenye pete na kuikunja mifupa na misuli yake katika gereza lake dogo la glasi. Michelle Kopke. Michelle Kopke wa miaka 24 aliteka vichwa vya habari mnamo mwaka wa 2013 kwa kuwa na kiuno kidogo zaidi ya inchi 19. Walakin hakuzaliwa hivi, ila alichagua kurekebisha mwili wake kwa kulala kwenye utepe mdogo kila siku kwa miaka 3 na akafanikisha kupunguza kiuno chake kwa inchi 9. Nick Stoeberl. Nick ana ulimi mrefu zaidi ulimwenguni na aliingia kwenye kitabu cha Guinness World Book of Records mwaka 2015. Bado anashikilia rekodi hiyo. Thai Ngoc. Huyu ni mkulima wa Kivietnamu aliyezaliwa mwaka wa 1942. Katika mwaka wa 1973 aliugua homa. Tangu wakati huo hajaweza kulala hata lepe la usingizi. Hiyo inakuwa ni miaka 43 bila kulala hata kidogo. Dean Karnazes anajulikana kama mtu ambaye anaweza kukimbia milele. Kwa kweli ameweza kukimbia kwa siku 3 mchana na usiku bila kusimama. Amekamilisha baadhi ya vikwazo vya uvumilivu duniani. Maishani mwake hajawahi kuwa na aina yoyote ya kuugua kwa misuli au kupunguka hata alipokimbia maili 100. Mwisho wa simulizi, mimi naitwa Presenter Ali.